Bosi umedula leo. Yaani bosi nyumba yako yote iko usalama. Yaani mimi ndo nimeonipa kazi ya ulinzi, iko salama. Bosi, how are you? Kamama ko. Kamama kamependeza. Bosi anafaidi. Bosi anafaidi.
Kama nimekutana na kiajali njiani huko. Wakati unanipigia simu,
Bosi nafanya usafi kidogo.
wakati unanipigia simu maji, kwa swala la maji. Sasa kumbe kulikuwa kuna yule muuza maji mmoja nikamgonga, lakini kwa bahati nzuri hajaumia, ila toroli kidogo ilikuwa. Ila ni mtu mstaarabu, nimempenda.
Pole.
Eh.
Nani? Unasemaje? Oh, unapiga kazi, unapiga piga tu na maodi, watu tumetulia, unasemaje?
Naje viongozi.
Sema.
Sio bosi nimemkuta huyu.
Bosi gani unamtaka wewe?
Jambo fulani hivi jana tukutana naye pale akasema nimletee maji kwa mida fulani ikifika. So ndo kwa nimemletea hapa.
Humu ndani?
Eh.
Mbona sina taarifa na wewe?
Sijui ungeenda kumuuliza kwanza.
Mimi ndo mlezi mkuu humu ndani. Kwa hiyo hamna kitu chochote kinachoweza kufanyika humu ndani bila mimi kutambua. Madumu mangapi mmeleta humu?
Yapo sita.
Hapo sita. Shilingi ngapi unataka?
Au ni bukubuku.
Ngoja kwanza. Bosi. Kuna kijana hapa anasema analeta maji. Nimruhusu kwa hiyo.
Hello.
Bosi,
Ah, ni
mimi nimeshamaliza.
tayari alikuelekeza mlinzi.
Eh, tayari nishamaliza.
Mke wangu, njoo na maji. Vipi lakini safi?
Ah, tunamshukuru Mungu mdogo mdogo, tunajua.
Ah, hamna shida. Huyu ndo mke wangu.
Shemeji sasa hivi.
Salama, mambo?
Tayari kwema?
Kwema, karibu.
Asante. Asante.
Huyu ndo yule kijana nilikwambia nilimgonga na gari pale. Nikakwambia kijana mstaarabu. Lakini pia maji yake nimeona ni mazuri.
Ni kweli mume wangu, maji yake mazuri. Karibu.
Asante.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Anyway, kesho naona uje asubuhi.
Ndio. Ndio.
Kuna sehemu nataka nikupeleke. Ah, unapenda sana hii kazi.
Hana baba, shida tu hizi. Tena napenda kufanya kazi kama hizi. Shida tu zaifanya mpaka nafanya kazi hii.
Basi kesho asubuhi.
Sawa.
Saa 2, saa 3, saa 4. Sizidi saa 5.
Haina shida.
Uje. Kuna sehemu nikupeleke.
Sawa. Sawa.
Basi hamna shida.
Ah, shukrani.
Haya shemu, karibu.
Ah, asante.
Karibu bwana.
Ah, asante.
Nenda salama ndugu yangu. Unajua mke wangu kijana ni mkarimu sana, anahitaji kusaidiwa.
Ni karimu kweli, itakusaidia je, ataweza?
Mstaarabu. Ah, asaidiwe. Ah, nao wanapiga piga simu zao mizigo wakati bei wanazijua ofisini.
Nani? Hodi!
Jamani, nani tena nani?
Wewe unataka nani? Njoo ufungue mlango.
Hey, udugu hao.
Habari yako?
Safi kwema.
Sema.
Za mtokako.
Nzuri.
Vipi una mpya?
Alikosekani mjini hapa shoga yangu.
Nataka nishangae huku tena.
Hai. Sasa ndugu, kuna mambo mengi. Sababu kuna shida. Ndugu zangu
Wewe naye msemaji kaji Manara.
Hai.
Ana shida gani?
Ndio ameshinda kujoa.
Ah, nyie tena.
Eh.
Kuomba tu kununua.
Hali ngumu ndugu.
Nitaka nishangae.
Nakusikiliza shoga yangu, ana kijola gani?
Yoyote tu. Yoyote ndo nini? Unataka kijola cha batiki, unataka cha mtandio, unataka sasa ujimalize. Bosi ndo huyu. Sasa niletee yoyote tu.
Nikakuletee, sio naomba. Kuomba tu, kununua.
Shoga yangu na yeye. Aisha. Tumenyana wewe.
Aya jamani, kijola ndo hichi. Kuna mpya?
Mpya zinatoka wapi dada? Tunakuwa tunarudisha siku ngapi? Wiki mbili, mwezi au inakuwaje?
Ah, mimi kama kawaida yangu ukivaa fua niletee.
Ndio bwana wewe. Basi pambe ndugu yangu, umesikia zile sandana?
Zipi tena hizo?
Za Hamisi.
Kumekucha, kafanyaje tena?
Hamisi huyu muuza maji na mke wake.
Kumekucha, kafanyaje?
Yule mwanamke kila siku anavaa vijola vya kupauka vimeisha. Mwanaume mwenyewe asukuma mikokoteni kuanzia asubuhi ananuka jasho ile mbaya.
Jamani, sikizeni niwaambie. Mimi tu binafsi sipendi kusema wake za watu. Tusemane sisi tuokoane. Yaani kiujumla sipendi kusema wake za watu.
Eti upendi kusema wake za watu au yule bwana ulimkataa?
Na ndio nilikuwa nataka niseme hivi.
Ondokeni.
Tuondoke twende wapi? Sema ukweli, ukute yule alikuwa bwana wako.
Ondokeni. Ondokeni.
Muongelee hapa inakuuma.
Naomba utu wangu. Naomba kijana changu.
Yamekuwa hayo. Shoga yamekuwa hayo.
Bwana, hebu nendeni huko.
Ah, lazima tukueleze kwenda.
Bwana mtoto taratibu unatembea kama ngamia vile. Huna shida mtoto. Sio shida zako hizo.
Naanzaje kwa
Vipi uko poa? Mambo mengine unawaka.
niko kwa sijui.
Ni kama ndio upo nyumbani hapa. Kama upo kwenye mtoko kumbe upo nyumbani unatalai talai tu.
Kama unafanyiwa sio shida zangu.
Unajua sasa tunafanyaje? Maana mimi unaniumiza mama. Yaani kila nikikuona nachanganyikiwa yani.
Tunafanya kwa kuhusu nini?
Kumekucha kweli ndio maana nimekuona usiku wenyewe sijalala. Yaani hapa nimemkia shamba nikajua lazima upite. Kwa lakini nakuja shamba bure bure tu nikakuta wewe. Sasa tunafanyaje? Nataka uwe nyumba ndogo mtoto relax. Unapata shida wewe wakati sisi tupo hapa kijijini tupo kwa ajili yako wewe, mtoto unang'aa, mtoto mzuri eh. Mtoto unapendeza bila kurembwa, mtoto bila makeup unaenda mjini. Nini sasa tatizo?
Yaani umenichoka tena sio kidogo.
Nimekuchoka tena? Kabla sijakupata.
Kwa mimi niwe nyumba ndogo, si mambo ya kuumizana vichwa.
Sasa nikuchoke kabla sijakupata. Unaweza kuwa nyumba kubwa juhudi zako tu mama. Unaweza ukawa nyumba ndogo ukavunja kawa kubwa ndogo ukawa ndogo. Unajua mambo yenyewe haya.
Yaani wazee wengine bwana, sijui vipi.
Wewe mimi mzee mimi?
Wewe sema shida yako nini?
Shida yangu naweza kuambia mama. Shida yangu ndio shida gani mimi? Uwe kwangu nikusogeze. Hela kwa tatizo bwana. Mimi wewe unajua mimi kwangu ukija hapa kila kitu bure. Natoa ofa kwa ukoo mzima, sio familia ukoo. Yaani kuanzia mama mkwe, barua ya mjumbe bure, mjuzamini bure, we mwenyewe bure, shemeji yangu akikaba wewe namjua mkabaji akija hapa bure namtetea. Kila sehemu namtetea. Hapa ni bure bure tu mama, hamna shida.
Yaani wazee wengine yani waovyo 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 waovyo. Yaani mimi nilijua yani unaniita hapa najua unaniambia kuhusu hela. Oh sijui nini, kuna mtu mwenye shida makaratasi yako hapa. Kwa uzee wako mimi utaniweza.
Mimi mzee mimi. Mimi kicheo nimepewa kwa sababu ya hekima tu. Mimi uzee nitoe wapi? Hii hekima nimepewa, hii kicheo kikubwa mama. Uzee mimi.
Kwa uzee huo uliokuwa nao.
Mimi handsome boy mimi kabisa kitu nakula mkanda na ulamba kitu summit.
Unaweza mboi gani wewe? Yaani wazee wengine bwana.
Hilo neno mzee futa basi.
Yaani mimi umenisimamisha hapa nijua unaniambia kuhusu hela. Bwana ewe mzee, yani ushaniharibia siku. Mimi najua unanisimamisha hapa unaniambia mambo ya hela, unakuja kuniambia mambo ya makaratasi. Nikiamwaga maji si yanaharibika yote.
Eh.
Bwana hebu unaenda huko mzee wangu kama nini muone kwanza.
Ashura. Ashura. Ah, mtoto utaniua wewe. Ashura.
Mke wangu mwenye kichwa kikubwa, ninavyokupenda na hichi kichwa. He. Sasa bana, leo namshukuru Mungu. Kidogo nimetengeneza maji na nikapeka maji kwa ule bosi yule. Nimemaliza alichoniambia sasa kesho. Sawa? Kesho niende mida ya saa 4 au saa 5 kwake. Akasema unasema anataka nipeleke. Sasa alipokuwa anaongea vile.
Uliona bora uniue ili ubaki wewe, uliona bora uniue ili uishi mwenyewe. Marafiki na mashoga zako ndio wamekuponza wewe. Uvumilivu kidogo tu, kwa nini umeshindwa wewe? Inauma, inasikitisha sana kuona unakuwa na mtu umepanga mtengeneze maisha, alafu yeye anachukua maamuzi ya kuchukua vishawishi kwa marafiki binafsi, mashoga. Inauma, lakini unajua nilikuwa nikitafuta ili tule, tuishi, tuje tujenge familia yetu baadaye. Ni kweli.